Chipsi lakini ugali sana. Chipsi, vitu vingine vyote nakula, lakini ugali sijui kwa nini.
Ugali.
Asili yangu mimi yani na ugali vitu viwili tofauti, lakini najishangaa kwa nini.
Wewe mtu wa
Mimi baba mama ni watu wa Arabuni, asili yao ni Muscat. Lakini wao wamezaliwa Tanzania na mimi Tanzania.
Kwa hiyo weupe wa Wastara ni wa kuzaliwa, hakuna nini nini, eh?
Ah, huo. Hakuna kalo light wala kalo wala kalo pilipili hoho hapa hamna.
Eti Caroline. I love that. Caroline wa Caroline.
Eh, ya amri ya baba mama wote ni Waarabu.
Wastara ni wa kiukweli ukweli. Weupe. Una watoto wangapi, Wastara?
Watatu.
Okay.
Yeah.
Wa umri gani na umri gani?
Wa kwanza anafikisha miaka 16 Juni mwaka huu. Wa pili anafikisha miaka 10 mwezi wa 12 mwaka huu.
No.
Wa tatu ana miaka 2 na nusu sasa hivi.
Wow.
Yeah.
Hongera zako.
Yeah, najisifia sana kwa watoto watatu.
Kwa kweli, wa kiume wote?
Yeah, no, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Kwa sababu mimi mwenyewe najiona bado mtoto, natamani kudeka, alafu Mungu kaniletea watoto.
Uliwapata mapema.
I'm happy, yeah. Wa kwanza nimemzaa nikiwa na miaka 15.
Ulikuwa umeolewa?
Yeah, niliolewa.
Ukiwa na miaka 15?
Yeah.
Ulipenda kuolewa au zile ndoa za mkeka zile?
Na unajua
Za mkeka zinaitwaga au za ku Okay.
ndio hizo ndoa za mkeka tunasema, au ndoa za kufanyaje, kuchaguliwa, yani mume unaolewa hivi. Mi asili yangu kama wanavyosema wazazi wangu ni watu Arabuni. Mara nyingi sana Waarabu huwa wanaogopa aibu, hasa akiona mtoto ana umbo zuri la kuvutia, vijana wa kiume hawaishi kukata kona kwenye nyumba zao, basi pale wanachanganyikiwa wazazi, watakuozesha utake usitake hivyo. Kwa hiyo kwangu kilitokea kitu kama hicho, yani kwamba niliolewa mapema kwa sababu kwanza nilikuwa na umbo kubwa, yani ni mtu ambaye nilikuwa nachanganya watu mitaani. Kwa hiyo akasema huyu bana, hey.
Of course. Bado unachanganya watu, Wastara. Seme nilikuwa bado unachanganya watu.
Yeah, hivyo kwa hiyo niliolewa mapema sana.
Kawaje mkaja mkaachana au ni nini kilitokea?
Kwanza mume ambaye alinioa mara ya kwanza naweza kusema naye alikuwa kama mimi, alikuwa anatamani tu kamuona binti mzuri, lakini hakuwa anajua nini maana ya ndoa.
Wote mlikuwa wadogo.
Hakuwa yeye mdogo, mimi alinizidi miaka karibu miaka 7 alinizidi, lakini ni mtu ambaye yani sijui nisemeje, yani
Lakini 15 and 21, I mean, au 22. Miaka 15, miaka 22.
yeah, tuko
Mvulana wa miaka 22 ndo kwanza labda atakuwa university mwaka wa 3, bado ni mdogo sana.
kwa hata ya, ni kweli, na hiyo inaweza kawa pia ni tatizo, kwa sababu unajua kuoa lazima ujipange akili yako ijue unaenda kufanya nini. Kwa hiyo kama hukujipanga unaweza ukaoa kwamba umetamani tu kuwa na mwanamke.
Ulimpenda lakini?
Sijui nizungumzieje. Mimi sikuwa tayari kuwa naye kiukweli.
Nini kilitokea mkaja mkaachana?
Sababu ambayo ilifanya tuachane, yule baada ya kunioa mimi aliondoka akaenda kwao, akaniacha nikiwa mjamzito kwa huyu mtoto wangu wa kwanza, Wa kwanza ya.
Mtoto wa pili sasa. Wa kwanza?
Kwa hiyo kitendo cha kuondoka kwake ni kama vile alishindwa maisha Dar es Salaam akahamia Zanzibar. Umeelewa? Lakini sikuwa napata support kusema ukweli kutoka kwa familia yake wala yeye mwenyewe. Yaani ni kwamba kama watu ambao hawakuwa na uwezo wa kunihudumia mimi wala kiumbe kilichokuwa tumboni. Kwa sababu uzuri mama yangu alikuwa hai, japokuwa wazazi wangu wote wamefariki, lakini kipindi hicho nilikuwa niko na mama yangu na familia yangu, watu wengine. Kwa hiyo nikawa nalelewa na familia yangu nikiwa mke wa mtu na ujauzito. Baada ya kuzaa bado kukawa vile vile hali haiko nzuri, alafu yani nijue mpaka leo hata nashindwa kuelewa, lakini ni mtu ambaye hakutambua nini maana ya mke. In short ni hivyo. Mimi nitafute maisha mwenyewe Dar es Salaam.
Au uhamie kule kama unatoka.
Ya, au nihamie kule. Sikuweza kwa sababu nilishaona condition ya kule sitaiweza. Alafu ni mdogo mimi nilikuwa, lakini uzuri ni kwamba ni mtu alikuwa wa biashara. Kwa sababu mama yangu mimi alikuwa afanya biashara. Nimeweza kufanya biashara nikiwa na miaka 9 na nakaa kwenye maduka ya mama yangu namsaidia kufanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa najua kutafuta hela. Kwa hiyo nikaona kama nikienda shule nilikuwa naenda, nikitoka shule Jumamosi, Jumapili nakaa dukani.
Shule? Shule?
Nikitoka shule mapema kuanzia saa 10 nakaa dukani mpaka saa 1 usiku. Kwa hiyo vile nafikiri ndo mpaka leo mimi najiita Wastara, watu wananiita superwoman lakini hawaelewi. Superwoman huu ulianzia toka mdogo sana. Nilijua kusimama mimi kama mimi. Na aliyenisimamisha sasa mamangu alikuwa zaidi ya mimi, alikuwa superwoman zaidi yangu. Kwa sababu pia naye alitulea sisi, baba yetu alikufa sisi tukiwa wadogo sana. Kwa Kwa alitulea watoto wa kike na wa kiume, lakini alitukuza katika mazingira ya biashara zaidi.
Sure.
Umeshaelewa ya.
Kwa ulivyo Zanzibar kutaka kuhamia Zanzibar.
Sikutaka kuhamia Zanzibar, na yeye baadaye akaonekana si mtu ambaye alikuwa akinihitaji, kwa sababu alifika tu mpaka ananipigia simu ananiambia, bana, mimi sisi dini yetu inaruhusu kumwacha mwanamke kwenye simu. Kwa hiyo mimi nakuacha na kama hautaridhika naweza Yeah, ukimwambia tu kwa dini yetu sisi kwamba mimi fulani bini fulani nakuacha wewe Wastara.
Kumwacha mwanamke kwenye simu.
Mimi Kidini inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kweli lakini?
Mimi nikakubali na yule mwanaume akaridhia.
Wastara, dini gani?
Wallahi dini ya Kiislamu. Yaani ukimwambia tu mwanamke mimi
Kulikuwa mna simu enzi Qur'ani inaandikwa. Iliandikwa.
No, labda niseme kutamka, nazungumzia kutamka. Yeah. Kutamka. Yaani unaelewa maana
Sasa kusema mnaongeza pages kwenye Qur'ani haziko.
No, no, no. Kutamka na maanisha kutamka. Kutamka kwa yeye kwa sababu najua naongea na nani. Ndio maana nasema aliongea na mimi kwenye simu. Lakini nikisema kutamka inamaanisha wewe na mimi kama mke na mume, unanitamkia mimi kama mke wako umeniacha na nikaifuata dini, ni kweli umeniacha. Alafu sina huduma yoyote naipata kwako, ni kwamba wewe umeridhia umeniacha na hunihudumii. Kweli nakuwa si mke wa mtu. After that ilikuwa tena baadaye, baada ya kuona maisha yangu yale kukaa peke yangu nimeyazoea na furahia, akaja tena mimi sijakuacha. Ikabidi tuende mahakamani, BAKWATA, kwenye vyombo vya dini kila sehemu, lakini nikajikuta kwamba mimi na haki. Niliachwa nikiwa mjamzito, nikaachwa nilee mtoto mwenyewe na sikupewa huduma yoyote.
Hapo wakati anarudi ulikuwa una umri gani? Baada ya miaka mingapi?
Mtoto alikuwa na mwaka mmoja na nusu. Wakati aliniacha mimba ya miezi 5. Ina maana kama miaka 2 mizima niko mwenyewe tunaishi kwetu. Basi ikabidi mimi nifuatilie haki zangu za msingi. Sasa mimi mwanaume simtaki kwa sababu sijaona mapenzi yote kutoka kwake. Kwa hiyo mawili, akitaka nimrudishie mahari nitamrudishia, akitaka chochote mimi nampa, lakini nataka sheria tu ifuate mkondo, hiki ni hiki hiki. Yeye ajue alikosea wapi, kama na mimi na makosa nijue, wote tulipane fidia ikiwezekana, lakini yeye aendelee na hamsini zake na mimi nibaki kwa wazazi wangu. Hivyo yani ilifika nikaamua decision.
Kwa hiyo mkafanya ikafanikisha.
Tukafanya ikafanikisha, kila mtu akabaki na hamsini zake. Lakini mpaka leo huwezi kuamini bado mimi naonekana ni mke yule jamaa, japo nishaolewa kwanza, nikaolewa pili, nikaolewa tatu.
Wastara, hebu tuongee na wa pili. Kwa hiyo chapter tukaifunga. Tuli. Okay, tukaiclose. Alafu nini tena kaenda? Lakini hapo Wastara uko shule umeshaacha sasa.
Yeah, mimi niliacha shule nikiwa form 2. Sikuwahi kufanikiwa kuendelea shule. Kwa sababu kwanza nilikuwa muoga. Sipendi kusimamishwa mbele za watu. Yaani mtu ambaye nilikuwa na aibu sana. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa mwizi, anaiba pesa shule. Kwa hiyo akaja akafanya mistake hapa akanishirikisha kwamba mimi nimeiba, akawa amebananishwa kwao kwamba wewe umeiba pesa umezipeleka wapi?
Kwa hiyo ukaanza kujulikana wote waizi.
Akasema nimempa Wastara. Kwa familia yake yote ikaja nyumbani kwetu.
Shuleni.
Kwetu kwanza ilikuwa ni jioni, tukio limetokea kwao sijui toka siku ngapi nyuma. Lakini kweli alikuwa anaiba pesa za matumizi. Najua rafiki yangu kumbe anaiba yeye.
Kwa hiyo ikakuput off na shule.
Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ilivyofikia ile hatua nikasema sitaki hata kusoma. Kwa sababu nafikiria kwenda kusimamishwa asembo alafu tunatangazwa huyu kaiba hela alimpa huyu, akasema hapana.
Shule. Mtoto wa kike.
Sitaki.
Kwa hiyo ikaendeleaje?
Hiyo ya.
Ukaja tena kukutana na mtu mwingine.
Yeah, baada ya kuachana na mume wa kwanza nikakaa muda kidogo, nikaja nikakutana na mtu mwingine.
Hapo ulikuwa umeshaingia kwenye mambo ya filamu?
Yeah, nilishafanya filamu moja.
Okay.
Yeah, filamu yangu ya kwanza ilikuwa nimefanya mwaka 1999, nakumbuka ulikuwa mwezi wa 10. Ndio ya mwanzo nilifanya na Mzee Majuto.
Nini kilikuvutia ukaingia kwenye filamu?
Yaani mimi aibu tu, lakini kiukweli hata shule fanya vitu vyote, lakini nikisikia kuna maigizo ni kwa mtu ambaye napenda sana kuangalia maigizo. Alafu kipindi hicho zamani Mzee Small, Bichau, Majuto, yaani wale sana mimi nilikuwa natumia muda wangu mwingi kuangalia michezo ya kuigiza kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nilikuwa nahisi siku moja nikiamua nikae mbele ya kamera nitaweza. Basi na mimi nikajaribu bila kumshirikisha mtu yote katika familia yangu. Wakati huo tayari nikiwa na mtoto mmoja ana mwaka mmoja. Nikaondoka nyumbani na nilikuwa nakaa kwa wazazi wangu bila hata kuaga. Nilikuwa nakaa na watoto wa Mzee Majuto, tuko jirani. Nikamwambia natamani kufanya movie mimi, nitafanyaje ili niweze kufanya movie? Wakaniambia twende, baba yetu anafanya movie next week. Nikauliza wapi? Tanga. Akasema Tanga, mimi niko Dar es Salaam, naweza kutoka hapa kwanza hapa nyumbani hawezi kunikubalia. Unajua kwa sababu nisharudi nyumbani afu nilikuwa bado binti japo nimezaa na nimeolewa mapema, lakini nilikuwa tayari ni mtoto wa nyumbani geti kali. Kwa hiyo jinsi gani nitaweza kutoroka?
Absolutely.
Nikatoroka bila kuaga. Nikaenda nikafanya movie, nilipomaliza nikawapigia simu, maana niko sehemu fanya movie lakini narudi. Kufika pale mwanzo na mwisho usisubutu, hatutaki kuiona movie madukani.
Mama yako akasemaje? Nitakuchinja mtoto.
Ikatoka movie madukani kauza. Nilikuwa nasema mimi nitawezaje kufanya hiki kitu familia yangu haitaki. Ikanichukua muda sana kutoka hiyo 99 mpaka Mwaka 2006 nikaja nikakuta tena mtu mwingine akasema mimi nataka sanaa, lakini naona uko busy. Wakati huo tayari na maisha yangu, naishi kwangu, nafanya kazi zangu na nishaolewa ndoa ya pili na nishaachika.
Hapo umeshaolewa tena. Ni nini kilikuvutia kwa ndoa ya pili, Wastara? Baada ya kuwa disappointed sana na huyu wa kwanza.
Kiukweli ndoa ya pili sema mwanaume nilimpenda. Unajua kupenda, yani nilimpenda sana sana sana, lakini sikuwa namfahamu kitabia. Yaani unajua ile mimi niko ofisini kwa sababu mamangu kama anavyosema alikuwa mfanya biashara. Baada ya kuwa nimeachwa niko nyumbani, nilikuwa niko busy na biashara za familia. Kwa hiyo yule mume wa pili yeye alikuja akanikuta ofisini kwetu. Kwa hiyo akawa kama mtu fulani anamendea mpaka mwisho wa siku alipopata nafasi ya kuzungumza na mimi, akanieleza hisia zake na alikuwa yuko tayari kuoa, na mimi sikuwa na kipingamizi, kwa hiyo sikubishana. Nikakubali kuolewa na yeye, lakini hey, it's too much. Yani huwezi kuamini katika mtu anayesumbua kichwa changu mpaka sasa hivi ni huyo jamaa.
Kwa hiyo mkaoana harusi kabisa?
Tukaoana harusi kabisa kubwa sana. Maisha yakaendelea, lakini wiki ya kwanza ya pili tu nikala kichapo.
Akakupiga?
Akanichapa vibaya sana. Yani ni kwamba sasa pale anaonyesha makucha yake. Yani mtu ambaye alikuwa mlevi, anapenda starehe. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anakaa kwenye mali ya urithi. Nasema hivi kwa sababu mimi nimetafuta kwa nguvu zangu muda mrefu sana. Najua uchungu wa pesa. Lakini jamaa alikuwa hajui uchungu wa pesa kwa sababu pesa anaenda sehemu kuna kila kitu, bado pharmacy nini, yani nyumba ya urithi ya baba yake.
Ndio familia yake.
Kwa hiyo anakusanya pesa, anaingia klabu, anakusanya pesa, anachukua wanawake, anakusanya pesa, analewa, yani hivyo. Kwa hiyo hakuwa anajua nini maana ya mapenzi, na yeye mimi naweza kusema hivyo hivyo. Kwa sababu ni mtu ambaye amenioa lakini ameniolea wake karibu 8. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Uko ndani ya ndoa na wewe?
Niko ndani ya ndoa, naambiwa rudi nyumbani, sijui sina uwezo wa kulipa kodi, nitakuja kukuchukua baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili hizo naenda kuolewa mwenzangu, kwenda kukaa somewhere, akishamchoka yule anarudi kuja ku apologize kwangu. Na mimi kwa sababu mjinga na kwa sababu nilimpenda mwenyewe nilikuwa nakubali, lakini mwisho wa siku nikasema wewe moyo unanitesa, naenda kupenda sehemu ambayo sipendi, naumizwa kila siku. Hebu kubali kukataa tu, nimkose huyu mtu. Basi
Hapo huyo ndo mlikuwa mpa mtoto wa pili?
no, sio yeye ambaye nilizaa naye mtoto wa pili. Huyo jamaa baada ya kunioa mimi ilikuwa mwaka 2000, tuseme sijawahi kukaa naye kwa amani. Yaani mwaka ndani ya miezi 8 tu nikapewa talaka.
Yeah, after baada ya wiki mbili akakudunga da.
Na talaka hiyo baada ya kupigwa. Kisa cha kupigwa, mimi sijawahi kunywa pombe, sijui kushika bia, sijui kushika kitu gani, kaenda baa akalazimisha, unajua mazingira yalikuwa yanalewa Kiislamu. Akanilazimisha niende counter nikamchukulie bia. Lakini pale counter kumekaa watu walevi, unajua. Kwa hiyo mimi nikawa naambia siwezi kwenda, sijawahi kufanya hicho kitu. Wewe si mume wangu umenioa na unajijua wewe ndio mlevi, inuka nenda kachukue mwenyewe. Mimi unaniambia nikachukue mwenyewe. Sasa nakwambia kama mume wako nenda achukue. Mimi nilipofika pale kwenda, mashallah Mwenyezi Mungu ajalia, ni mwanamke ambaye anavutia. Kwa hiyo nitakaposimama sehemu watu wenye tamaa zao hawezi kuacha kuniangalia.
Absolutely.
Pale nilipokaa watu wamekunywa pombe wamelewa, basi wale watu walikuwa wananitizama, kitendo cha kunitizama tukainuka aje kunipiga nguo, kunipiga na kunichania nguo, kanichania chania vitu. Bahati nzuri wakati nafanya fujo na kakangu, baba moja mama moja alikuwa na yeye yuko pale pale, hajaniona kama niko, alikuwa ameingia chooni. Akaja akakuta dada yake anapigwa nyuma ya choo. Kauliza vipi? Nikasema isee, mimi nimechoka, sikutegemea kwamba mwanaume anaweza kunidhalilisha hivi mbele za watu. Hebu muulize kwanza kwa nini ananipiga. Hakuambia sababu vizuri. Hakuweza kusema sababu ni nini. Basi mimi nikapanic, nikaenda hadi nyumbani kwangu ambaye nilikuwa naishi naye yeye. Nikawa nataka kuvunja mlango nichukue vitu vangu, akaja pale pale, walikuwa na wafanyakazi wake, wakanichapa, yani na wafanyakazi ikawa vurugu, ugomvi, pigana machupa, vurugu nyumba nzima, wamenichania chania nguo mpaka nikawa napiga kelele, nikapanda hadi juu ya ukuta. Nataka nikimbilie polisi kwa sababu nilikuwa mwenyewe. Alafu hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ina apartment pia ni guest. Umeshaelewa? Kwa hiyo ina watu wengi na ina wafanyakazi wengi. Kwa hiyo watu wote yani kwamba tayari mimi sio mtu wao.
Kwa ndoa ya pili ilikaa muda gani ukaja kuvunjika?
Yani sijui hata nizungumzeje. Naweza kusema baba kama ni kukaa yani na mume haswa si miezi miwili, lakini siku zote zilizobakia ilikuwa hakuna amani. Tunaachana, tunarudiana, tunaachana, lakini hamna raha. Yani kama mwaka, mwaka na nusu.
Hebu ngoja tuende kwenye break. Wow, Wastara. Ndio maana wanamuita superwoman because she is a real superwoman. We are still here, bado niko hapa na Wastara. We'll be right back. Wastara, unajua sisi wanawake ukimpenda mtu ukawa disappointed mara ya kwanza, mara ya pili, unafika kipindi unasema sitaki tena.
Yeah.
Yani sitaki tena.
Na iko ilifika hivyo mimi kwangu.
Wewe alikupiga, unarudi nyumbani, unarudi, unaenda, unarudi nyumbani. Lini ulikaa chini ukasema unajua nini? Enough is enough. Ni nini kilikufanya ukaona sasa hivi I have to go?
Kitu cha kwanza ambacho kilichosababisha, kwanza yeye mwenyewe hakuwa na mapenzi ya dhati na alikuwa na wivu kupita kiasi.
Lakini uliona baada ya wiki 2 umeolewa umeshapigwa vibao.
Cha pili, mama yake mzazi, mimi sijui mama alikuwa aina gani, kwa sababu mama alishafikia hadi kunivulia mimi nguo. Umeelewa?
Kukuvulia nguo.
Mama na mtoto walikuwa waelewani. Mama hataki mwanae aoe mwanamke yoyote. Mama alikuwa hajui kwamba mwanae anakosea kwa upande wa wanawake, ni kwamba anaishi na wanawake, anachezea watoto wa watu, lakini mwanangu ana mapungufu haya, nikae naye chini nizungumze naye ili haya ni maisha yake, aweze kubadilika, awe na mke, awe na watoto, maisha yake yaendelee. Lakini hakuwa hivyo. Yaani yeye alikuwa ni mtu wa kuvuruga ndoa za mtoto wake kila kukicha. Kwa hiyo nafika hatua mimi mume wangu, unajua ni mume wangu ametoka nyumbani, baba ameniaga na safiri, ameenda kuoa, mama ananipigia simu mimi. Ananiambia tuko sehemu fulani, mume wako anaoa. Unaelewa vizuri, na picha tutakutumia kesho. Na kweli naletewa picha. Mume wangu kavaa nguo za harusi, kaoa mke mwingine.
Kwa alioa wake wangapi mkiwa pamoja?
Kama wake 8.
Ni ukweli Wastara unachoniambia?
Haki ya Mungu nakuwa pia niko hapa sijui chochote.
Wake 8?
Wake 8. Na baada ya hapo kuna wanawake paka watatu ambao walinifuata, wakanieleza matatizo waliokumbana nao, wakanieleza maneno ambayo walikuwa wanazungumza juu yangu mimi, wakaongea vitu vingi, lakini mimi nilishukuru mwisho wa siku kwa upande wao sikuonekana mbaya. Umeshaelewa?
Ilikuwaje kwaje ukupata mtoto na yeye?
Kwa sababu unajua kila kitu ni hisia. Ilifika hatua mimi nilikuwa nakata hisia, yule mwanaume mimi akinigusa nilikuwa napiga kelele. Umeshaelewa? Na tulikuwa tunajaribu kwenda mpaka hospitali kama specialist kuangalia tatizo nini, lakini mwisho wa siku nikawa nasema ukweli. Nasema mume wangu mimi kila siku analala nje, kila siku tunagombana, analewa, ananipiga, yani sina raha naye.
Kwa hiyo sio kama ulikuwa haupati ujauzito, ilikuwa ni kitu hutaki kupata.
Kwa hiyo siwezi, sina hisia naye kwa sababu yani hivyo akasema, na yeye alishauriwa akasema mwanamke lazima awe yani akili yake iwe tayari, yani ili muweze kufanikiwa chochote ambacho mnakitaka, na yeye aweze kurelax.
Tayari.
Na kama mke na mume kwenye tendo la ndoa lazima yani wewe uangalie wapi unamkosea, ujirekebishe, uwe kwenye mstari ili mwanamke aweze na yeye kuwa tayari kwa tendo lolote. Lakini otherwise kila siku itakuwa unampa tabu tu mwanamke, hawezi kuenjoy na wewe hivyo.
Haya, tufunge hiyo chapter. Kwa hiyo ikafika kipindi chapter ikafungwa.
Nikafungwa. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa na hamsini zake na mimi na hamsini zangu. Baada ya hapo mimi nikapata mtu mwingine. Tuliachana naye 2002. Nikakaa nikaja kukutana na mwanaume na yeye ni mtu maarufu pia 2004. Tukakaa tukaanzisha mahusiano, nikashika ujauzito.
Hukuwahi kufika mahali katika wanaume wa kwanza na wa pili ukaona kama
Yaani kwambie kitu, mimi kiukweli napenda sana mahusiano, au sijui ni kitu, sijui nisemeje. Yaani natamani, yaani napenda mapenzi ya amani. Yaani sihitaji chochote, lakini nipate mwanaume ambaye anajua nini maana ya kupenda, nini maana, kwa sababu najijua kwamba age yangu nahitaji faraja. Na faraja mimi baba sina, mama sina, na familia yangu, ndugu zangu naona wao wako kama mimi, na marafiki wengine masnitch, wengine wa kweli. Lakini faraja yangu ni nini? Pesa nitatafuta, fine nikishazipata. Watoto nitatafuta, nikishawapata. Watoto nawapata kwa nani? Napata kwa mwanaume. Mwanaume wa aina gani? Lazima awe ni mwanaume ambaye ananipa hope. Lazima awe mwanaume ambaye anakuja kwangu ananipa faraja. Kwa hiyo nilikuwa sikati tamaa kutafuta mtu wa kuja kunifariji mimi. Yaani naweza nikakaa mwaka, miaka miwili, lakini end of the day najikuta nahitaji kuwa na mwanaume kwa sababu ni mtoto wa kike. Age yangu naruhusu na nina hisia. Kwa hiyo yani siwezi kuchukia moja kwa moja. Ilikuwa hivyo, naweza nikakaa muda alafu baadaye nasema hapana. Wacha nijaribu. Nikajaribu kuwa na mahusiano na mtu mpaka nikashika ujauzito wake. Jamaa yule akatoka alikotoka huko, kaenda kumfuata, akamwambia nitakuua yule mke wangu nilimwacha, achana naye kabisa.
hapo alikuwa bado ulivyopata ujauzito ulikuwa hajakuoa?
Kashaniacha, nishaolewa naye, nimeolewa naye 2000, nikaachana naye 2001 mwishoni. Baada ya hapo ikawa ni watu ambao tunakutana lakini hatuna mahusiano mazuri tena. Umeshaelewa? Mpaka afika hatua zikaisha zile talaka tatu za Kiislamu tunaita, zote zimeisha. Kwa hiyo mimi nikaja kufungua ukurasa mpya na mahusiano mengine mapya. Lakini baada ya kuanzisha mahusiano mapya akaja tena kuyaingilia, akamtafuta ambaye nani yuko na Wastara, kwa sababu ilikuwa kila kiniacha akinibembeleza na naye nakubali. Lakini ilipofika 2004 nikasema stop it. Yaani sitakubali tena mwanaume. Kwa akajiuliza kwa nini unataka kurudiana na mimi? Na kila siku namsnitch, namfanyia, nampiga, namchukulia wanawake, lakini anakubali. Nani huyu alomshawishi Wastara asikubali? Kweli akamtafuta mtu wake akamjua.
Alipomjua akamwambia, wewe ndo unamfanya mwanamke wangu hataki kunirudia mimi. Kila siku nikimwacha ananisamehe. Kwa hiyo achana naye, nitakupiga risasi au nitakuroga. Jamaa akasema fine, kama ni mke wako it's fine. Mimi nilikuwa sijui. Mimi najua tu mwanamke ana mtoto ana maisha yake.
Kwa hiyo hapo mlikuwa tu boyfriend and girlfriend.
Yeah. Basi jamaa akaja akaniambia hivi na hivi, nikamwambia okay fine, kuna hilo lakini mimi tayari sasa hivi ni mjamzito. Kama unahisi kuna mtu amekutisha, mahusiano hawezi kuendelea, it's fine. Wewe mimi sitaki kugombana na wewe, unaweza kuendelea na maisha yako. Ikiwa unataka mahusiano na mimi niko fine hivyo. Kwa hiyo mimi na jamaa tukawa tuko hivyo tunaongea tu kwenye simu, tunawasiliana mpaka nikaja nikazaa mtoto wa pili. Nilipozaa alikuwa ameshaondoka, yuko amekuja huku UK. Kwa hiyo mahusiano yakawepo, lakini yule haachi kunifuatilia. Mwisho wa siku mtoto wangu
Alifanyaje aliposikia una ujauzito na sio wa kwake?
alikuja kusema wewe mimba ya kwake, akaniambia mimba ya kwake. Umeshaelewa? Mwisho wa siku kama mimba ya kwako, haya mimba hiyo mmeipataje kutoka kwako? Akasema haya watu wote tutawaambia kama mimi na una ujauzito wangu.
Wakati mlikuwa mkutani naye kufanya kitu chochote?
Hatuko naye. Ya, basi ilipofika hivyo sasa familia yangu haikupenda kile kitu. Na wao wakaanza kupanic, wakamwambia wewe una matatizo gani? Mbona unatusumbua ndugu yetu hivi na hivi na hivi? Umeshaelewa? Acha sisi tutamhudumia kila kitu. Akasema, akageuza tena maneno akasema, ah, okay, kumbe wewe uoga unalala na ndugu zako ya. Ndio maana sasa hivi wanakuja juu kukutetea, wanataka kuniweka mbali mimi na wewe. Yaani unajua kama mtu fulani amechanganyikiwa yani. Kuna kitu ambacho mimi nahisi alikiona kwangu iko tofauti na wanawake zake.
Upendo wa kweli.
Kwa sababu hawezi kuwa mtu anaoa wanawake zaidi ya 7, 8 alafu bado akanifuata mimi. Umeshaelewa? Yaani lazima kuna kitu ambacho alikuwa anakimisi kwa kwingine. Ndio maana hilo lilikuwa tatizo linamkuta. Kwa akijisikia mimi na mahusiano ananifuata. Baada hapo ikawa mimi tena sina mahusiano na mtu yoyote kutoka 2004 nikakaa mpaka 2008, toka 2004 ndio nilipokuja kutamani sasa kuwa na mume. Ndio nilikutana na Sajuki.
Sio mume ukatamani sasa pia kuwa na mtu tena.
Yani sio mtu tu, mume, yani natamani kuwa na mume. Natafuta mume yani, unajua ile kwamba natafuta age yangu naruhusu.
Yani you are such what word should I give you, Wastara? Yani I say
Lakini wakati huo nishafanya research za kutosha sana, yani nimejaribu ku
ukawa kuona labda tatizo sasa liko kwangu.
no, mimi nilikuwa najijua. Najijua, yani sijui.
Unajua na culture yetu Wastara na jinsi tulivyo nyumbani, mtu amekuwa na wasichana na mke wa mtu wa kwanza, mwanamume wa pili kuolewa, and then ampata mtoto wa kwanza na wa pili hajaolewa, kunakuwa na a lot of question mark.
Mimi nafikiri yeah. Nyingi sana.
Vipi wewe haikukusumbua hiyo kwamba ukafika siku, sababu inawasumbua wanawake wengi, na ndio maana wengine hata wanakuwa kwenye abusive relationship na bado wanaendelea tu kukaa kwa shauri ya society yetu ya Tanzania.
Yeah. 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 Yeah, kwamba aibu nini.
We haikukusumbua?
Sikusumbuka. Unajua ukijitambua ni kitu kizuri sana. Kwa sababu hata mimi naweza kusema pengine na mapungufu yangu. Lakini vipi nayapeleka mapungufu yangu kwenye mahusiano? Najijua. Nini natafuta kwenye mahusiano? Najijua. Na nini nakikosa? Najijua. Kwa hiyo mimi ndoa ya kwanza, ndoa ya pili bado sikupata kitu ambacho nilikuwa nakitafuta. Mimi nilikuwa nahitaji mahusiano ya kudumu. Ikiwa ni mume naolewa naye basi nidumu mpaka afe au nife, tutengane. Hicho ndio nilikuwa nakitafuta baada ya kujua nini maana mahusiano. Kwa sababu sijui nisemeje. Yaani ni mtu ambaye nasoma sana psychology za mahusiano. Nafuatilia sana mahusiano ya watu, nafuatilia sana ndoa na nafuatilia sana nini kosa linatokea katika mahusiano. Kwa nini watu wanachana? Kwa nini ndoa zinavunjika? Kwa nini hivi? Kwa hiyo zile sababu zote, makosa yote nimeyajaza kichwani. Kwa hiyo najua mimi mwenyewe jinsi ya kujiendesha katika mahusiano.
Ulijijua vizuri.
Sasa nikawa najikuta kwamba napata mapungufu. Yaani sipati kile ambacho mimi nakitafuta. Yaani mistake ya kwanza nilipata ya mtu ambaye alikuwa mdogo, hajui nini maana ya ndoa. Nasema pia nitamani. Mistake ya pili nikapata mwanaume ambaye anampenda starehe, bado anahitaji ujana, anahitaji starehe. Sio kwamba mwanaume anahitaji mke, hapana. Anahitaji starehe kupita kitu chochote katika maisha yake. Na ndio maana alikuwa kuoa mke leo, kuacha kuoa mwingine kwake alikuwa tatizo. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku bado alijua kwamba pamoja na wanawake wote yuko mwanamke anayenipenda, ila mimi namkosea. Ndio maana ikawa kila kukicha anarudi. Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe bado yuko kwenye media ananitafuta.
Na ulikutana na Sajuki, ni nini kilikuvutia ukaona kwamba sasa hivi huyu atakuwa wa ukweli?
Kwanza Sajuki nikutana naye hakuwa mwanaume mwenye uwezo, cha kwanza, tofauti na mwanaume wa pili ninayemzungumza. Hakuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa ni mtu wa kawaida sana, lakini ni mtu ambaye alikuwa anataka Kile anachokitaka ndicho nataka kitokee, na ndo mimi nataka hivyo.
Kwa hiyo alikuwa anataka mke, hataki tu msichana.
Ehe, nataka Ehe, anataka mke alafu anataka sijui niseme, yani mtu ambaye ana ndoto kitu fulani natamani kije kuwa. Yani mimi naweza nikawa na ndoto na mume wangu, lakini yeye hana malengo ya kutimiza ndoto yake. Yani hajijui kesho yake nini, wala hajui anafikiria nini, wala hajijui anataka nini katika maisha yake. Hivyo ndio matatizo ambayo nilikutana nao mwanzo. Lakini Sajuki alikuwa anajijua anataka nini. Yani kila hatua anayopiga anajijua anataka nini. Yani anatamani kutimiza kile ambacho anakifikiria na anakitaka. Ni kitu ambacho mimi nilikikosa huku mwanzo. Kingine ni mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa na mpenzi mmoja ambaye atampenda naye atampenda. Hakutamani kuwa na wapenzi, yani hakuwa na macho ya paka tunasema, sijui ya paka, sijui ya panzi, yani ya kutizama kila mwanamke huyu namtaka, hakuwa hivyo. Yani alikuwa anatamani kuwa na mwanamke ambaye atasimama naye, watadili katika kazi ama biashara na mahusiano yao tu basi. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta, nikakikuta kwa ule jamaa anacho, lakini
Hakuwa na sita kwa ajili una watoto wawili na nini?
no, hakusita kwamba ana watoto wawili, kwa sababu kwanza hatukuanza katika mahusiano direct, tulianza kwenye kazi, lakini kwenye kazi ndio kila mtu aliyemjua tabia za mwenzake. Kwa hiyo ilipokuja swala la mahusiano, yani yule tayari ameshanijua ukoo wangu, familia yangu, watoto wangu, ameshajua kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ananiona, pengine naye alikuwa na girlfriend wake na maisha yake, lakini alikuwa anaona kuna utofauti, huyu mwanamke ana kitu cha ziada ambacho binafsi naye labda alikuwa anakitaka na anakitafuta. Kwa hiyo moja kwa moja yeye alikimbilia tu kwamba mimi sihitaji mchumba au girlfriend, nahitaji mke na mke ni wewe Wastara. Nikamwambia jipange, jifikirie tena, ukihisi kwamba nakufaa basi rudi tena kwangu. Alafu angalia wakati huo sasa tushaanza mahusiano, angalia mapungufu ambayo nimeshayaongea zaidi ya mara tatu unayo, jaribu kuya control yabadilike, ili tukianza kuingia kwenye ndoa basi tuanze katika mstari mmoja, wewe ujitambue na mimi nijitambue, na tujue nini maana ya ndoa, nini maana ya mahusiano. Kweli tukakaa karibu miezi 6, kila mtu anajisomea mwenyewe.
Hamkutana, hamfanyi nini mkakaa?
No, tunakutana tunakaa, lakini yani sio kama swala la ndoa, swala la nini, yani tumeacha, yani kwamba nikija likiongelea swala la ndoa ni kwamba ndoa kabisa.
Hamliongelei tena.
Na ni kweli yani nilipata mwanaume alikuwa na kila kitu nilichokuwa nakitaka katika maisha yangu. Yani kote ilikuwa kama vile ndoto, niko usingizini naota. Alafu nikaja kushtuka nikajikuta nimempata mume nilikuwa namtafuta. Umeshaelewa?
Nakuelewa.
Yani nilipokuja kushtuka usingizini nikajikuta niko na Sajuki. Ni mtu alinikuta na watoto, lakini watoto wakawa wa kwake. Yaani huwezi kuamini mtoto wangu mpaka leo hayuko vizuri kisaikolojia wa kwanza.
Kwa ajili ya baba yako.
Kwa ajili ya babake ambaye ni baba wa kambo.
Hiyo ya kampuni si tunaisemaga Wastara.
Yeah, lakini
Watu wanasema kwamba Sajuki kukuoa ilikuwa ni ulimsukuma baada ya kupata ajali. Sio kwamba ni kitu ulikuwa umeanza kukata tamaa, sasa na mimi hichi tena nitakubali tena nitapata tena mtu. Kuna ukweli hapo?
Yeah, hapo mimi nasema hakuna ukweli kwa sababu laiti kama watu wangemsikia Sajuki anavyosema baada ya mimi kupata ajali, sijui alipata sifa, lakini mimi nasema alikuwa ni zaidi ya mwanaume yule ambaye dunia ilikuwa inamfikiria au inamjua. Kwa sababu mimi nilipata ajali wiki ya kwanza, wiki ya pili hata sijakatwa mguu bado, watu wanajaribu kuangalia mguu vipi utaweza kusurvive ili urudi katika hali ya kawaida. Yeye anasema naomba nikoe hapo hapo kitandani. Na marehemu Kanumba alikuwa shahidi. Alikuja usiku akamwambia tunafanyaje? Sajuki kama mimi hata kesho nyinyi supportini mimi nije kumuoa mwanamke hata kesho hapa hapa kitandani. Usiku wa saa 2 watu wanadiscuss swala la ndoa. Wakati huo mimi sina hata habari kuna mahusiano, kuna mapenzi, naangalia maumivu niliyokuwa nayo. Lakini yeye alikuwa anafikiria labda pengine ile ndoa inaweza ikawa faraja labda kwangu, nikapata hope pale nilipo.
Ajali mlipata mlikuwa mnaenda hapo Star? I'm sorry to kukurudisha tena.
No, sijali. Ajali ilikuwa siku hiyo tunaenda kwanza kulipia vitu viwili, ukumbi wa harusi kwa sababu tulikuwa tusha arrange harusi kila kitu, mimi na Sajuki, baada ya kuingia kwenye mahusiano.
Wewe sasa na
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda, ananishusha mimi niende kazini, after that ya jioni tuende tukalipie ukumbi na nguo. Lakini mimi huwa nilikuwa na kawaida lazima niende na gari ya ofisi ofisini kwangu. Na gari ya ofisi ni gari ya familia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za familia. Kwa hiyo nikamwambia, sikumwambia tuseme, niliomba rafiki yake anidrop sehemu ili niweze kusubiri gari ya ofisi. Yeye akasema hamna mtu wa kudrop zaidi ya mimi. Yaani kama like alikuwa ana force kwamba yeye ndo akanishusha hapo. Umeshaelewa? Nikamwambia mimi sitaki, utaenda kuniua. Lakini nilikuwa naongea utani na kweli kilikuja kutokea hicho kitu.
Kwa nini ulikuwa unasema utaenda kuniua? Anaendeshaga na speed sana.
No, yani sijui, lakini mara nyingi huwa nimekuwa nikizungumza vitu afu vinatokea.
Inatokea.
Yaani mpaka sometimes nisitaki kuongea kitu na kinabaki moyoni, kwa sababu naweza nikaongea ikatokea naweza nikamkwaza mtu ya.
Kuna vitu usiongee. Unajisikia vibaya. Kwa hiyo ikatokeaje mkapata ajali?
Nimekuwa hivyo. Tulipokuwa tunatoka hakukuwa mbali sana na sehemu ambayo alikuwa anakunishusha na wala hakuwa spidi, lakini ajali ilipatikana sehemu ambayo ni njia panda.
Gari.
Mimi nilikuwa kwenye pikipiki mimi na yeye. Kwa hiyo tulipofika njia panda tukasimama kusubiri magari upande mwingine yapite. Sasa wakati gari moja inataka kupita ikasimama na ikatuashia hata kuturuhusu sisi tupite. Tunapita kabla hata tujamaliza kuimaliza ile barabara, ile gari ikakata kona. Kwa hiyo ilipokata kona ikakata kwenye mguu wangu. Kanipiga, katupiga, katuangusha kwenye msingi, mifereji ya pembeni ya barabara ile. Sikujijua kama nimeumia kwa sababu nilikuwa na yani kama vile mtu nilipata ganzi ghafla. Nilipokuja kuinuka nikajikuta mguu tena umepasuka, haufai hata yani kunyanga nyanga. Hivyo kwa hiyo ajali tulipata kwa njia hiyo, na hakukuwa na spidi wala hakukuwa na mistake yoyote. Sijui labda dereva wa gari alikuwa amelewa ama vipi, sielewi.
Hamjawahi kumpata
Tulipata gari lakini mwenyewe alikimbia, mpaka leo sijawahi kumpata.
mpaka kesho?
Mpaka kesho.
Ngoja tuende kwenye break nyingine Wastara, kwa sababu naona maisha yako ndio yalipoanzia hapo sasa.
Yeah.
Kwa sababu baada ya ile ajali ndo Wastara tunamuona the beautiful strong woman.
Yeah. Yeah.
Ngoja tuende kwenye break nyingine. Oh my God. It's like I'm watching a movie. Kama naangalia movie fulani hivi. We'll be right back. Back to the show, bado niko hapa na Wastara. Wastara, I mean, maisha yako yalianza pale. Uliamka ukajikuta hospitali, msichana mzuri, unajulikana jiji lote au naweza kusema nchi nzima ya Tanzania.
Yeah. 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 Yep.
Ukajikuta ukaona mguu wako, naenda kupoteza mguu wangu. Ilikuwaje?
Nilipofika hospitali baada ya kuona mguu sasa haufai, nimewekwa.
Ulivyoambiwa unakatwa mguu?
No, sikuambiwa nakatwa kwanza. Niliwekwa tu, walisubiriwa watu wa familia yangu wafike, alafu waambiwe kwamba mguu haufai unakatwa. Kwa ule muda ambao walikuwa wanasubiria, mimi tayari nilishajikatia tamaa, nikawa nasema tu na Mungu wangu. Peke yangu naongea, nasema Mungu, nimelala hapa kitandani, lakini nahisi kama akili yangu iko sawa.
Sajuki alikuwa hajaharibika chochote?
Sajuki wakati mimi nimeingizwa kwenye emergency, yeye amezimia huko. Hajaumia kitu chochote, lakini kwa sababu tulikuwa tunataniana, akahisi kama vile mimi naona amenifanyia makusudi ile ajali. Kwa hiyo alichanganyikiwa kwa kuona kama amenidhuru kwa makusudi. Kumbe ni accident ya bahati mbaya. Kwa hiyo alikuwa anapiga kelele sana mpaka akapoteza fahamu. Yaani analia kwa sababu yeye hakuamini kama mimi niko hai.
Wastara, ulivyopokea habari ya kwamba unaenda kukatwa mguu, ulijisikiaje?
Sijui. Lakini I'm superwoman. Serious. Kwa sababu
Unajua wanasema ulemavu wa kuzaliwa nao na wa kupata ukubwani ni tofauti.
na kupata ukubwani ni vitu viwili tofauti tena sana, sana, huwezi kwa sana.
Umeshazoea lakini sasa hivi.
Ya, nimezoea lakini huwezi kuamini kila siku endao kwa Mungu lazima unikwaze. Kwa sababu nilikuwa na style ya mavazi ambayo navaa na vitu fulani nilikuwa napenda kuvifanya ambavyo kwa hivi nilivyo siwezi kuvifanya. Napenda sana kuogelea, napenda sana kucheza muziki sana. Yaani kipindi kile cha kwanza wakati nimekatwa mguu nikisikia muziki napiga kelele. Yaani kupiga kelele sio kwamba watu wazime muziki, nalia, siwezi kuinuka kucheza. Unajua? Yaani siwezi, nasema, yaani siwezi. Nimeshazoea kucheza na miguu yangu miwili step zote. Sasa nawezaje na mguu mmoja hivyo yani nalia.
Lakini sasa hivi umeshazoea, hata ukisikia muziki you are okay.
Nacheza, okay, nacheza na furaha, lakini bado yani kitu hakipotei kichwani, japokuwa mimi naweza kusema tatizo langu nimelipokea.
Good.
Kwa sababu na kitu kimoja na imani, hakuna kinachotokea kwa binadamu bila Mwenyezi Mungu kijua yeye kwanza. Sasa kama yeye mpaka leo ananipa uhai na ameniweka katika hii dunia na leo hii nazungumza niko UK, mimi vipi naweza kuyakataa mapokeo au matatizo ambayo Mungu ananiletea mitihani?
Absolutely. Wastara, kweli you are superwoman. Na kama ndoto yako ulisema ulikuwa unatafuta mwanaume wa kuwa na wewe mpaka kifo kije kukutenganisha.
Yeah.
Mungu akakupa mwanaume uliokuwa unamtaka.
Yeah.
Na probably ulikuwa unaomba mpaka kifo kije kitutenganishe mkiwa wazee. Ulivyopata ile ndoto yako na kwa muda mchache sana ukaona sasa kifo kinaenda kunitenganisha.
Yaani sikwambii jinsi ambavyo nilijisikia vibaya na niliumia na nilichanganyikiwa sana siku ambayo nilijua mume wangu ana kansa. Yaani kwa Sababu siku ambayo nilijua yeye ana kansa nilikuwa ni kama siku 3 nyuma nimetoka kumzika babu yangu. Nimetoka kumzika babu yangu na nilikuwa naenda kumwangalia yule babu mara kwa mara. Yeah. Lakini nilikaa kama wiki ndio nikaja nikaenda kumwangalia. Nilimkuta ni amelala kitandani mifupa mitupu. Nilisema jamani, ugonjwa wa kansa ni mbaya, nikawa nalalamika, ni mtu nimemwacha wiki leo nimekuja kumkuta hivi babu yangu. Baada ya yeye kumzika nakuja kwamba mume wangu ana kansa. Alafu nikiangalia toka nimeanza kumuuguza ni mtu ambaye anakonda kila siku. Nashindwa kujua tatizo lake nini, kila siku ni mtu anapungua siku hadi siku. Lakini siku ambayo niliambiwa mume wangu ana kansa nikasema basi. Yaani ndoto yangu ya kuishi maisha yenye amani, ndoto yangu ya kuishi na mume bora, ndoto yangu yani ya ile kuwa happy kila siku, nikahisi pale ndio imeisha, kwa sababu nilijua mwisho wa siku siwezi tena kuwa na Sajuki.
Inaisha.
Na mwisho wa siku Sajuki hawezi kuwa Sajuki kama Sajuki, kwa sababu tayari nimeshapoteza watu katika familia yangu ambao wamepata tatizo la kansa. Alafu tayari mume wangu naye yuko katika hali kama hiyo. Nilichokuwa nafanya ni kujaribu kuona kwamba jinsi gani anaweza kusurvive ili nikawa naye, kwa sababu nilikuwa siwezi.
Mlifanikiwa kupata mtoto Wastara?
Yeah, baada ya kujijua na tatizo alikuwa anaomba. Yaani unajua mume wangu nafikiri alijijua ni kama miaka 2 nyuma, kwa sababu kila siku alikuwa ananiambia sana, mimi nitakufa nitakuacha. Wakati akiwa mzima na afya yake, nilikuwa sielewi anamaanisha nini. Lakini alipokuwa ameanza kuumwa akawa ananiambia, namuomba sana Mungu mke wangu nisife bila kukuachia mtoto, tena nijalie nipate mtoto wa kike, kwa sababu nahisi ndio itakuwa zawadi pekee, tena nikimzaa mtoto afanane na mimi copyright. Hii nikifa,
Don't tell me that happened. Ndio kilichotokea.
yeah, mtoto wa kike na mfanana naye copyright. Huwezi kuamini, lakini mtu ambaye alikiona kitu ambacho kinatokea kabla ya.
Okay. Okay, Wastara. Mungu akakupa mtoto mapema, akakupa mtoto wa pili, wa kwanza mwanaume ndo huyu, wa pili mwanaume ndo huyu, wa tatu mwanaume Mungu tena amemchukua. Maisha ya ujana, hebu tuambie. Maki ilibidi uanze tena chapter mpya.
Yeah. Kila siku naongea nawaambia watu kwamba nimetoka shule, nimeletwa mitaani, naambiwa nitafute kazi, sijui pa kuanzia. Sijui unaelewa namaanisha nini? Yaani kwamba nilikuwa naishi maisha mengine ambayo sikuangalia huku duniani kuna nini kinaendelea. Alafu tena ghafla yani ile ndoto imezimika au yale maisha yamepotea. Kwa hiyo naambiwa nianze moja tena. Kuitafuta ile furaha, kutafuta ile maisha ambayo mimi nilishazoea na nilishakuwa niko happy. Nianze kuyatafuta yale, nafikiria naanzia wapi na malizia wapi. Ni sawa na mtu mtoe Tanzania uje umshushe hapa UK umwambie katafute kazi. Wakati hajui sheria za hapa, hajui, yani hajui chochote. Ni sawa na mimi sasa. Yaani kwamba najua kwamba nina experience ya wanaume, na experience ya maisha, na experience ya kila kitu, lakini siamini kama kuna kitu kama kile kitakuja kutokea katika maisha yangu tena. Yaani furaha ambayo nimeipata siamini kama itakuja kutokea. Kwa hiyo hilo ni tatizo.
Kwa rohoni bado huja move on.
Haya, kwa kweli hapana. Haijatoka. Kiukweli nazunguka, naongea, nacheka, lakini every day I'm missing wangu. Serious. Siachi kumkumbuka kwa sababu I know ni kijana lakini alikuwa na maisha tofauti na yale ambayo mimi nayaona sasa hivi kwa vijana wengine, ambao sidhani kama itatokea, yaani mwanaume ukamwambia kitu mkaweza kusikilizana, yaani akakufuata, at least mke wangu nimsikilize, tunaweza tukawa na maisha bora. Ni wanaume wachache sasa hivi, kila mwanaume ana lifestyle yake.
Lakini watakuwepo wazuri. Umeshawahi kujaribu?
Najua hapo, lakini ngumu kumtambua mtu kwa kumtizama. Na vile vile utakapoamua kuingia ndani mwake ujifunze, utakutana na vitu vingi ambavyo binafsi vinaweza vikaendelea kukuumiza. Kwa kila siku unakaa unasubiri, yaani I don't know, yani kwenye swala la mahusiano kwa kweli hata
Changamoto gani unakutana nazo Wastara?
Nyingi sana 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 sana, na zinahitaji ujasiri kweli kuweza kuzishinda kiukweli. Yaani kwanza natakiwa nijiangalie mimi mwenyewe, alafu niangalie na zile changamoto, alafu niangalie the end, baada ya nikikubaliana nayo matokeo nitakuwaje.
I mean, from age of 15, kuanzia una miaka 15, naweza nikasema umekuwa unapata furaha ya mwaka mmoja au miwili.
Yeah.
Ni amekuacha, ni amekucheat, ni amekukimbia, ni amekuachia mtoto, ni it's just unbelievable.
Yeah, kweli. I don't know, sijui. Lakini sometime nasema pengine ukikosa hiki upate hiki, labda inaweza kuwa ni faraja. Pia najikuta bado ninabaki so sad kwa sababu sasa pengine labda mama baba angekuwepo leo, nimekutana na tukio kama hili, ongeza kunifariji, lakini wao hawapo.
Kuna watoto lakini mshukuru Mungu.
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo kiukweli.
Nahisi kama utakuja kupenda tena.
Sielewi, siwezi kusemea moyo wangu kwa sababu sijawahi kumdanganya mwanaume. Yaani sijawahi kuigiza katika mahusiano. Kwa hiyo na mimi nikitokea nafasi ya kupenda basi nitapenda ukweli.
Kuna tetesi zinasema umetoka na huyu, umetoka na yule, wasanii wa Bongo Movie.
Yeah, kweli tetesi ziko nyingi, lakini ukweli utabaki kuwa wa kwangu mwenyewe na hao watu ambao wanaambiwa labda skendo zinakuja kwa upande wao, pia wao wanajua ukweli. Mimi nafikiri kuna wengine ambao wananisaidia kukanusha zile skendo, lakini mwisho wa siku ni kwamba siwezi kumfanya kila mtu aamini kile ambacho mimi ninachokisema.
Absolutely. Lakini support nzuri unaipata na ulipata pia kutoka kwa Bongo Movie Stars.
Yeah, mpaka leo nashukuru tuko nao vizuri sana. Wote wasanii wote.
Na ndugu wa mwanaume, ndugu wa Sajuki.
Ndugu wa Sajuki niko nao vizuri, familia yangu niko nao vizuri, nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa sababu wao pia wananifanya niwe happy na maisha yaendelee. Yeah.
Kuna saa unakaa chini unajuta mahusiano yako na Sajuki?
No, kiukweli mimi sijutii kote nilikopita kwa sababu ndo maisha yako hivyo. Pengine kuna wengine wamepitia matatizo makubwa zaidi yangu, kwa hiyo kujuta ni kama kumkosea Mungu kwa sababu hii ndo sehemu ya maisha au ni njia ambayo ananipitisha yeye. Yeah, sijutie kwa chochote, kwa lolote linalotokea. Kama hivi nilikuwa na watu nimeachana, nilikuwa na mume amekufa, kwa hiyo silaumu.
Kwanzia mume wako amefariki, umeshakuwa na mawasiliano yote na mtu?
No, bado kiukweli, bado. Sasa hivi na mwaka mmoja na tunaenda mwaka mmoja na nusu sasa hivi, lakini muoga kidogo,
Unaogopa? Unaona kama anakuona?
naogopa yeah, kiukweli sio kama ananiona, yani najiuliza, yani sahihi yupi sahihi?
Mliwahi kukaa chini kwa sababu alikuwa aliumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima kuna siku mlikaa chini mlijua kuna alikuwa anajua kwamba atakufa.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mnaongea hivyo vitu. Alikuruhusu kwamba nakubali uolewe na mtu mwingine?
Na yeye alisema yani nakuonea huruma mke wangu, nahisi kama ukiwa na mwanaume yoyote atakutesa tu, hawezi kukulea kukuhandle kama nilivyokuwa nakufanyia mimi, yaani nahisi tutateseka hivyo, alikuwa anaongea. Kwa hiyo sometimes huwa inafikiria natamani kuingia kwenye mahusiano lakini muoga.
Kwa hiyo kama mahusiano ulionayo sasa hivi uliingia bila ku test.
No.
Tunasikia, unajua naona unanificha ficha. Nasikia umevalishwa pete.
Kwa hilo no comment, kwa sababu sipendi kulizungumzia kwa sasa hivi, ikifika wakati.
Okay, nitasema tiring. Kwa shauri ukimuuliza msanii kitu alafu akisema no comment, kuna possibility za kuwa ukweli. Kwa labda ni ukweli. Maana tumeona picha, tumeona vitu na naona kidole chako hapo nimekuwa nakiangalia kwa muda mrefu.
Tunafanya
Na una pete kama tatu hivi umeniongezea juu na nyingine ili Spora asione. Umejua Spora mdaku ataniuza hilo. Unawapenda wazungu?
No.
Umeshakaa chini ukasema nitakuja siku moja niolewe na mzungu?
No. Sijawahi kufikiria hivyo, sijui kwa nini. Yeah.
Lakini picha yako tuliona umevishwa pete, ile picha inaonekana kama ni mzungu.
No, sio mzungu, ni Mwarabu.
Kwa hiyo ni ukweli basi, mpaka unamkanusha sio mzungu ni Mwarabu.
Ni Mwarabu, lakini si ndio maana kasema no comment kwa sababu kwa kuna vitu vingi vipo katikati ndani yake.
Unahisi kama unajua, tunaamini mtu akifa wakati mwingine anakuwa anakuona. Unahisi kama Sajuki atafurahi akisikia kwamba baada ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu ume move on, umevalishwa pete na mwanaume mwingine?
Yeah, kwa sababu unasema hivyo kwa sababu gani? Kama kweli inatokea na ipo na kipo kitu kama hicho, kwa sababu sidhani kama itafurahi kuniona mimi nazini nabadilisha wanaume ovyo huko alipo, kwa sababu tunasema wao wanatuona na wanatambua na tuko nao bila sisi kujua. Lakini vipi kama leo akija akinikuta mke wake ameniacha tunaishi vizuri kwa amani, afu leo niko na mwanaume huyu, kesho yule, kesho kutwa huyu muhuni, mlevi, vitu vingi vya ajabu, hata yeye nitampa wakati mgumu kwa alipo. Lakini kama ifika hatua kwamba nakuwa na choice moja na naelekea katika njia nzuri ambayo yeye alipita, sidhani kama kuna kitu kibaya.
Na Wastara, nje ya movie ni kitu gani unafanya?
Ukiachana mambo ya sanaa, mimi nifanya biashara wa vitu vingi tu, na vile vile ni mtu ambaye mimi mwenyewe na struggle siku nyingi katika maisha yangu. Kwa hiyo kuhusu swala la kutafuta sina wasiwasi, naamini mimi kama mimi naweza, ila maisha yangu yalichange, niliyatengeneza vingine, kwa sababu kwanza alichange kwa vitu viwili. Kwanza wakati zamani nilikuwa mfanyabiashara ambaye mzima na nguvu za kwenda popote saa yoyote. Baadaye nikaja kupata accident, lakini kukawa kuna mtu mwingine ananisaidia kwa vile vitu ambavyo siviwezi. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi nimebaki mwenyewe, lakini ni pengo kubwa sana. Wakati naanza maisha ya ulemavu nilikuwa naanza maisha, lakini kulikuwa kuna mtu anauficha ule ulemavu wangu hauonekane, kwa sababu alikuwa anachukua nafasi kubwa sana ya zile kazi nilizokuwa nazifanya. Lakini sasa hivi sasa ndo unakuja kujijua, ah, kumbe mimi na mapungufu, kumbe kulikuwa kuna mtu yuko hapa ambaye mapungufu yangu yalikuwa hayaonekani kwa sababu kuna vitu alikuwa ananisaidia. Lakini sasa hivi najikuta kwamba mwenyewe navifanya mpaka mwisho wa siku nachanganyikiwa na kwa siviwezi kulingana na ile tu hali ambayo niko nayo. Lakini si kwamba siwezi kustruggle, naweza, lakini bado siwezi kuwa mimi kama wewe, haiwezekani. Lazima kuna vitu ambavyo vitakuwa viko tofauti kiutendaji wa kazi, kwa sababu sio mzima kivile, japo sipendi kulichukulia tatizo langu kama ni sehemu ya maisha ikani let down, ikanifanya nishindwe kufanya vitu vizuri, kwa sababu niko hivi. Yani naona mimi na wewe sawa tu, chochote unachoweza kufanya wewe na mimi nasema naweza. Hivyo niko hivyo, ndio maana naona mpaka leo niko strong, kwa sababu naamini kila ambacho unafanya na mimi nitafanya.
Kitu gani pale Tanzania ungependa kufanya naye movie?
Ambao niko nao huku UK ndio watu ambao mimi binafsi nawapenda kutoka ndani ya moyo wangu na nimestaajabu tumejikuta tuko pamoja. Yani wale watu tunawapenda tumejikuta tunakuja kufanya kazi pamoja. Nimefurahi sana kiukweli. Riyama, yani huwezi kuamini. Yani siku natamani kuact. Baada ya hiyo kupita kufanya na Majuto nini, nikasema natamani kurudi tena kuanza kufanya filamu. Basi nilikuwa na point sana Riyama. Kila nikimwangalia nasema mimi yani kwamba huyu ni mimi.
She's been your role model since.
Nilikuwa nasema huyu ni mimi. Na hata familia yangu nasema yani huyu anapocheza sana, mimi nikisimama unafanya kama huyu. Kweli huwezi kuamini.
Tumemwona kina Shilole ametoka kwenye movie kaingia kwenye nani.
Kaingia kuimba. Mimi
Ungependa kuingia kwenye kuimba pia?
Mara nyingi yani nyimbo zangu najua zile taratibu sana na naimba kwenye movie sana. Kila movie zangu ukiangalia zaidi ya tatu unazokuta na nyimbo ambazo nimeziimba mwenyewe, nimetunga mwenyewe, kila kitu nimefanya mwenyewe.
Kwa hiyo ni mtunzi pia Wastara?
Yeah, mimi mtunzi wa filamu.
Umesha act movie kama ngapi?
Mpaka sasa hivi zinafika movie kama 40 hivi, lakini ambazo zimefanya na kampuni yangu na kudirect, nimedirect kama movie tatu.
Umedirect
Na kampuni yangu kama kampuni yangu imefanya movie 16 mpaka sasa hivi.
Well done. Msanii gani wa Bongo Movie unamkubali sana?
Ah, God. Sijui, yani mwisho wa siku tasema najikubali mwenyewe, lakini mimi nampenda.
I love Haya, Wastara, message gani unao kwa watu wanakuangalia?
Kikubwa mimi nasema sisi Watanzania ama wasanii wa Kitanzania tunahitaji sana support, na support kubwa kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wadau. Tutakuwa tunalalamika kila siku industry haikui, lakini tunazungumza matatizo yetu. Kwa hiyo tunatamani afanyiwe kazi, kama serikali wanatusikia wafanyie kazi, kama kuna watu wenye pesa zao wanataka kuwekeza basi waje tuambie sisi tunakosea hapa, tufanye hivi, tushikane mikono ili sanaa yetu ifike mbali au kazi zetu zifike mbali, kwa sababu na sisi tunatamani kujulikana duniani kote. Kazi zetu zilikuwa kama za Kitanzania tu.
Tutafika tu. Unajitahidi, lakini una plani gani miaka 5 inayokuja?
Jinsi unavyofanya kipindi chako, mimi natamani kufanya kipindi lakini kutafuta wale watu ambao wenye matatizo Toka vipindi vimeanza Tanzania hakuna aliwafikiria.
Na inawezekana, unajua.
Inawezekana, kwa sababu nimeshawahi kutembea kwa watu nakuta watu wamefungiwa ndani, wako na matatizo sana, lakini hawajijui hata kama kuna siku mtu atapita katika nyumba zao.
Hiyo ndoto yako.
Yep.
Leo tunaongea hapa na nina uhakika itakamilika.
Amin.
The Wastara Show. I can actually see it. The Wastara Show coming soon.